Asanteni sana, asanteni sana. Asante sana watu wangu, mko sawa? Haya. Asante Mr. Speaker. Mimi naitwa Joseph Asamba. Naanza kwa kusema hivi. Kuna watu ambao wanataka uongozi wa taifa letu la Kenya. George Natembeya, Rigathi Gachagua. Wacha niwaambie ile kitu mnapitia hiyo ni kawaida. Natembeya, umekuwa regional commander. Hiyo ndio mlikuwa mnafanyia watu wa campaign. Natembeya, wewe sio mgeni kwa kuhangaisha wanasiasa. Hata wewe unapohangaishwa hakuna shida. Rigathi Gachagua, umekuwa ukihangaisha wanasiasa. Rigathi Gachagua, you deployed police officers kwenda kuhangaisha Raila Odinga wakiandamana. Ukaenda kwa ofisi saa 9 asubuhi. Kwani hao hawakuwa watu, wewe ndio mtu? And that is the situation you are going to encounter until 2027 when you are going to lose elections. Alafu tena tear gas ingine hiyo 2027 kali, kwanza yako itakuwa imported special. Kuna watu hapa wanalalamika lalamika kila wakati, President William Ruto amefanya, President William Ruto amefanya. My friend, kuna watu majukumu zikiwalemea, wacheni kulaumu President William Ruto. Sometimes blame your ancestors. Mtu akienda choo mafi na kwama, hata ni Ruto huyu, hata ni Ruto huyu. Aya, kesho akienda Hare, bado analaumu tu Ruto, Ruto, Ruto. My friend, wacheni kuwekea William Ruto kila jambo. Ni ngumu sana, ni ngumu sana kutoa President William Ruto 2027. William Ruto hana competitor. Kalonzo Musyoka mwenye muda anafikiria ndio competitor. Alichukua ng'ombe zake zote kwa boma akapeleka kwa Raila. Sasa amebaki maskini, hawezi hata sasa hawezi fanya rally, anajificha ficha mahali watu wengine wameweka rally, aenda aingie hapo. Sisi hatukumwambia achukue ng'ombe zake apelekee Raila. Raila alikuwa tu ako sawa. Familia ya Raila Odinga by the way haihitaji hata ng'ombe, haihitaji zile vitu mnapeleka huko, mnajisumbua tu bure. Wewe ukafagia boma yako yote ukapeleka huko. Kabaki maskini pande hii, huwezi enda campaign. My friend, William Ruto amepanga Kenya. Na wacha niambie Gen Z, kuna incompetent leaders ambao wameenda kujificha kwa one term, waanguke kura ati waambie Gen Z kujeni mtutetee sisi tumepita. Gen Z kueni macho. These incompetent leaders should not use you as a ladder into leadership, and these people are not working for you. Ati kuna mtu amekaa tu mahali anasema hata sisi tukianguka Gen Z wataenda kuandamana watupeleke kwa ofisi. Gen Z, angalieni line ya maendeleo iko wapi? Who is talking about this young generation? Wacha niwaambie President William Ruto is working very hard to ensure that he's empowering these people. Yes, angalieni, angalieni nyota. Ni hao vijana. Haya, nataka muniambie, angalieni kikosi ya kina Kalonzo Musyoka. Ule mwenye anataka presidential candidate Kalonzo Musyoka 78 years. Mwenye anamfuata ati patron wa opposition Rigathi Gachagua 70 years. Fred Matiang'i 65 years. Eugene Wamalwa 62 years. Mithika Linturi 70 years. Martha Karua 85 years. Kuna kijana pale. Nataka mniambie kijana mgani ako pale? Wakati wanaenda kwa boardroom, wakienda kwa boardroom kuzungumza maneno yao, wanasahau vijana. Wakitoka nje wanakuja kuambia vijana mkuje hapa ati muandamane, sisi tuingie kwa ofisi. Young people are not going to be used in this country to propel people, incompetent people into offices. People cannot